Kutakuwa na faraja wanaotoa kwake. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kutakuwa na baraka, kutakuwa na baraka, hilo ni neno lake. Kutakuwa na faraja ila utoa kwake. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi,
Bali twataka nyingi. Amenituma niombe, amenituma niombe, amenituma niombe, Mungu wangu ni mwema.
Oh, ni mwema, oh, ni mwema, oh, ni mwema, Mungu wangu ni mwema.
Roho ni mwema, Roho ni mwema.
Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema. Ameniita niimbe, ameniita niimbe. Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema.
Roho ni mwema, Roho ni mwema, Roho ni mwema, Mungu wangu ni mwema.
Oh, neno, neno, neno.
Neno litasimama,
Neno, neno, neno.
neno litasimama,
Oh, neno lake Yesu.
neno litasimama,
Neno, neno, neno.
neno litasimama,
Oh, neno, neno, neno.
neno litasimama,
Neno lake Yesu.
neno litasimama,
Neno, neno, neno.
neno litasimama.
Neno, neno, neno.
Neno litasimama.
Oh, neno, neno, neno.
Neno litasimama.
Neno, neno, neno.
Neno litasimama.
Oh, neno lake Yesu.
Neno litasimama.
Neno, neno, neno.
Neno litasimama.
Oh, neno, neno, neno.
Neno litasimama.
Oh, neno lake Bwana.
Neno, neno, neno.
Neno litasimama.
Neno lake Bwana.
Neno litasimama.
Neno lake Yesu.
Neno litasimama.
Msalaba Yesu yechinga.
Msalaba
Msalaba Yesu yechinga.
Msalaba
Msalaba Yesu yechinga.
Msalaba
Msalaba Yesu yechinga. Msalaba Yesu yechinga.
Msalaba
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 Msalaba Yesu yechinga.
Msalaba.
Hallelujah! Wapi vigelegele kwa Yesu? Shangilia Yesu! Wow! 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 Wow!
Amen.
Wow! Wow! Wow!
Wow.
Wow! Wow! Wow!
Wow.
Wow! Shout Jesus! Wow! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mhubiri anataka kuhubiri na tunataka tuhubiri wote. Na kuomba tu hapo penye umesimama usisonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambie jirani usisonge. Mwambie na usisikize sauti ya shetani.
Na usisikize sauti ya shetani tafadhali.
Ati inajaribu kukuambia unajua wakati wa kudansi ilikuwa wakati mwingine. Ati sasa saa hii uende kabisa, uende nyumbani. Kuna sauti inajaribu kukuambia usibarikiwe jioni ya leo. Katana na hiyo sauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo zilikuwa tu za kukuchangamsha wewe na kumpa Mungu sifa, hazikukubariki wewe. Lakini kuna neno ambalo ni lako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ushamfanyia Mungu yake. Sasa wacha na wewe nafsi yako ikanenewe jioni ya leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambie jirani usitoke hapo.
Usitoke hapa.
Mwambie usisikize hiyo sauti.
Usisikize hiyo sauti Usitoke hapa.
Mwambie katana nayo. Oh, chukua dakika moja, katana na hiyo sauti. Ambie hiyo sauti siku ya leo, jioni ya leo sikusikizi kabisa.
Tunaikataa kwa jina la Yesu.
Sauti ambayo inakudanganya toroka sasa.
Oh.
Enda kwamba wakati wako umeisha, katana nayo.
Kuna mtu hataki kukatana na hiyo sauti.
Asante Bwana jioni ya leo.
Sema amen. Katika jina la Yesu tumeamini. In the name of Jesus Christ we believe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I would like to call upon my brother. Karibu sana ndugu yangu. Let's appreciate him. Let's appreciate him. Mtumishi karibu sana.
Celebrate Jesus. I say celebrate Jesus. Unajua wewe unasherehekea ni kama tumesema usherehekee labda mbunge fulani ama kiongozi fulani, lakini huyu ni mfalme wa wafalme ambaye amezaliwa na alikuja kwetu. Kwa hivyo ni yeye tunamsherehekea. So I say celebrate Jesus. Unajua kuna jambo la ajabu sana kuhusu huyu mfalme wa wafalme. Akitaka kufanya mambo yake anatumia mfano. Siku moja anaenda kwa Yeremia anamwambia, wacha nikupeleke tua kidogo twende kwa nyumba ya mfinyanzi uone ninavyofanya mambo yetu. Sijui kama Joshua tuko pamoja. Ati anaenda kwa nyumba ya mfinyanzi anamwambia, angalia vile mfinyanzi anafanya mambo yake. Anatengeneza vyungu, anatengeneza vitu tofauti tofauti, kisha anachukua vile ambavyo havikuumbika jinsi alivyotarajia, anaviponda ponda tena, anatengeneza vitu vipya kutokana na hivyo.
Oh yes.
Ati unasema anaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Yesu. Ninajua wengi tuko katika hali tofauti tofauti. Umefika mahali umeona uko katikati ya jiwe na ukuta, unashindwa, hapa nitapita namna gani? Hapa nitafanya namna gani? Tumekuja na ujumbe kwamba yeye anaweza, kwamba hakuna asiloweza, hakuna ambalo haliwezekani kwake. Wow. Come on. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Hey. Mwambie unaweza.
Unaweza.
Come on.
Unaweza.
Unaimba kwa imani ukimwambia hata lile ambalo limekulemea wewe.
Unaweza. Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu.
Ndugu yangu George, naomba ubarikiwe sana. Senior, ungesimama kidogo George akae hapo. Ningebarikiwa sana. Hebu badilisha hivyo kidogo tusikie nayo itakuwa inasema namna gani. Ati yeye anaweza. Hakuna lisilowezekana kwake. Kwamba yeye anaweza yote. Aya, senior guza kidogo tusikie. Oh, very good, very good. Joshua, are we together? Hey, hey. Aya, twende, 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 twende. Unaipea dance kidogo pole pole. Unaweza. Very good. Unaweza. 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 Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yeah. Mwambie unaweza.
Unaweza.
Sema.
Unaweza.
Mwambie
Unaweza. Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Come on.
Yesu.
Mwambie unaweza.
Unaweza.
Yesu
Unaweza.
Sema
Unaweza.
Yeah.
Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu.
Mwambie unaweza.
Unaweza.
Yesu
Unaweza.
Yesu
Unaweza.
Yesu
Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu kukushinda.
Atu anasema hivi.
Yesu.
Bwana akamwambia
Bwana akamwambia Yeremia, nyumbani mwa mfinyanzi, Utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
nenda Utamuona mfinyanzi. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
come on. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
oh, ndivyo ulivyo Bwana.
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Come on. Vilivyoharibika. Ah, ndivyo ulivyo Bwana.
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, upendavyo wewe.
Come on. Hata kama ni maisha yako yameharibika, anaweza akarudisha. Oh, ndivyo ulivyo.
Ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Wengine wetu ni maisha yetu yameharibika. Labda ni ndoa zetu zimeharibika. Labda ni vitu vyetu vimeharibika. Kwa hiyo haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Yesu.
Mwambie haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Yeah.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Yesu.
Ona, unajua jana tukakuwa tunasema kwamba tumekuja na ujumbe mpya, ujumbe wa kutangaza mwaka wa Bwana, na tunashukuru kwamba mwaka umeisha, tunaingia katika mwaka mpya ambao ni mwaka wa Bwana. Na huu mwaka wa Bwana unakuja na mambo manne, kwamba tutatiwa moyo sisi ambao tumekuwa maskini wa kiroho, wale ambao tumevunjika mioyo tunaenda kupona. Ndio maana tuna uhakika ya kusema haleluya kwa Bwana. Bwana Tempo, tuna sababu tosha, maana tumesema kwake tunapata salama. Jana pia tukasema kwake ndipo salama inapatikana. My sister Justine, tukasema kwake kuna salama. Ati tunasema salama salama rohoni, kama salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni. Mtume, unanielewa?
Salama, salama rohoni, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu,
Sijui kama wewe uko na salama ya Mungu. Hii salama ambayo haipatikani kwingine. Salama. Ayo. Watu hawaimbi ni kama wako na Sema nionapo. Nionapo amani kama shwari. Come on. Au nionapo shida kwa hali zote. This is a declaration we are making with him, that we have his peace. Nionapo. Come on, say. Nionapo amani kama shwari. Oh. Au nionapo shida kwa mambo zote umenijulisha kwamba ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni. Sema salama,
Salama, salama rohoni. Salama, salama rohoni. Ni salama rohoni mwangu. Ni salama rohoni mwangu.
Sema salama,
Salama, salama rohoni.
Chief.
Salama, salama rohoni. Ni salama.
Ati anasema hivi, E Bwana, himiza siku yako ya kuja, panda itakapolia. Wapi parapanda imekuwa hapa? Utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni. Can we say it again? E Bwana, himiza siku yako ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa. Kwa nini? Ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni mwangu, ni salama rohoni. Sema salama,
Salama, salama rohoni. Salama, salama rohoni. Ni salama rohoni mwangu. Ni salama rohoni
sema salama. Hata wakati mambo hayafanani kuwa salama, He gives peace that surpasses human understanding. He gives peace that we cannot find from any other thing. The peace that we cannot find from our bodies.
Rohoni mwangu. Ni salama rohoni.
Sema salama.
Salama,
Wakati watu wanatarajia uwe unalia, wakati wanatarajia uwe katika shida, wakati wanatarajia uwe unateseka,
Ni salama rohoni mwangu. Ni salama rohoni mwangu.
Shangilia, sifu Bwana wa mabwana.
Sifu Bwana wa mabwana, shangilia,
Come on, shangilia, piga kelele, hata siwasikii.
piga kelele kwa Bwana, shangilia, sifu Bwana wa mabwana,
Sema shangilia, sifu Bwana. Come on, sema shangilia, piga kelele, shangilia. Very good, very good. God bless you. Ayo, sifu. Come on.
wa mabwana,
Yeah, ametukuka.
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
Hey. Ametukuka Yesu.
ametukuka milele, ametukuka,
Ametukuka Yesu.
ametukuka milele, ametukuka,
Ametukuka Yesu.
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
Ametukuka Yesu. Bwana wa mabwana,
ametukuka milele, ametukuka, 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 ametukuka milele, ametukuka.
Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, jemedari wa vita, Mungu mwema, huyu Yesu. Sema shangilia,
Shangilia,
come on,
piga kelele kwa Bwana,
shangilia,
shangilia,
yele, sifu Bwana.
sifu Bwana wa mabwana.
Chief ati wanasema hivi, e Bwana,
E Bwana, jina lako la milele, Mungu nguvu la vizazi hata vizazi.
Mungu mguvu, e Bwana,
E Bwana, jina lako la milele, Mungu nguvu la vizazi hata vizazi.
Mungu nguvu, mataifa.
Mataifa yote msifu Bwana,
Hii ni Zaburi ya 150.
enyi watu wote muhimidini.
Hey.
Mataifa yote msifu Bwana,
Enyi watu wote, come on,
enyi watu wote muhimidini.
msifuni
Msifuni kwa mfumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
kwa kinanda na kinubi, kwa matari na kucheza, na kila mwenye pumzi ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
Yesu we,
ametukuka milele, ametukuka,
Yesu we,
ametukuka milele, ametukuka,
Yesu wangu, mfalme wa wafalme, Yesu wangu.
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
Unajua, unafika mahali umemtukuza, lakini hali hazifanani, ni kama zinakuruhusu umtukuze. Jana tukasema kutoka kwa kitabu cha Zaburi 137 kwamba wana wa Israeli walifika mahali wakakosa sababu ya kumtukuza Mungu kwa sababu adui alikuwa amewaandama, lakini walifika mahali wakasema sinyamazishwi, kwamba hakuna kinachoninyamazisha. Wakasema hali haininyamazishi, kwamba sitanyamaza tena. Wow! Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hii ni vizuri watu waelewe.
Just a minute. Ati wana wa Israeli wameshikwa mateka, wamepelekwa Babiloni kwa nchi ya utumwa, wametolewa nyumbani kwao, ambapo kulikuwa na vyakula, ambapo kulikuwa na nyumba ya kuabudiwa, ambapo kulikuwa na mambo mazuri ya kufanywa.
Yes. Aha. Yes. Aha. Yes.
Wamepelekwa kwa nchi ya utumwa.
Aha.
Kwa hivyo kulingana na wao wamekosa sababu ya kumsifu Mungu.
Yes. Yes.
Kilichobakia ilikuwa ni kulia.
Aha.
Biblia inasema wakajikusanya kando ya kijito cha Babeli, wakakuwa wamekaa chini wanalia na kuomboleza.
Yes. Aha.
Wanasema tukakusanyika kando ya kijito, tukaanza kulia.
Yes. Yes.
Ambia jirani yako, kulia ni wimbo wa adui.
Kulia ni wimbo wa adui.
Hata ukiwa katika hali ngumu, hatuimbi wimbo wa muombo wa adui.
Yes.
Hata hali ikiwa ni mbaya, hatutakubali kuimba wimbo wa adui, maana wimbo wa adui una replace the song of the Lord.
Yes. Yes. Yes.
Wana wa Israeli wakakumbuka, wakasema hatutaimba wimbo wa adui.
Aha. Yes.
Hata kama tuko katika nchi ya utumwa, hatutaweka vyombo vyetu vya mziki chini, hatutaweka silaha zetu chini, tutabaki tukiimba.
Aha. Yes. Yes.
Ndio ninajua mambo yanaweza kuwa hayako sawa na wewe. Ndio ninajua unaweza kuwa uko mgonjwa. Ndio ninajua unaweza kuwa unasumbuka kuhusu school fees na mambo mengi yanakusumbua.
Yes. Aha.
Hiyo haitakuwa sababu ya kuanza kulia. Ati mtu akasema nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata ati nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya.
Nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata
Mimi nitaimba,
nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
mimi nitaimba, sinyamazi, nitaimba, nitaimba. Oh, basa hatunyamazi. Mimi nitaimba,
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
nitaimba, nitaimba, nitaimba. Mimi nitaimba, nitaimba, nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Haleluya. Mimi nitaimba, nitaimba, nitaimba,
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
nitaimba. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua wengine wamedhania nyimbo zimetengwa kuimbwa wakati fulani peke yake. Isaiah 60 verse 2 inasema kwamba giza limetanda ulimwengu mzima, lakini wakati nuru inatokea inaangaza hata katika giza.
Oh yes. Aha. Oh yes.
Hii ni kumaanisha kwamba hata katika giza bado tunaweza tukaimba wimbo wa Bwana.
Aha.
Hata katika giza
Oh,